Hata sasa ni udugu wa Kikristo kama nyenzo muhimu ya kukuza utu wa mwanadamu. Mada hiyo itatolewa na Padre Joseph Mosha wa Jimbo Kuu Karoli Lwanga. Tuongoze kwa mada hiyo, udugu wa Kikristo kama nyenzo muhimu ya kukuza utu wa mwanadamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, Mheshimiwa maaskofu wakuu, washamu, maaskofu, mapadri, watawa na taifa lote la Mungu. Udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu, na heshima kusimama mbele yenu jioni hii kwa ajili ya kuwashirikisha tafakari fupi juu ya udugu wa Kikristo kama nyenzo muhimu ya kukuza utu wa mwanadamu. Kazi yangu hii au wasilisho hili nitaligawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tutaangalia namna ambavyo au uhalisia wa udugu ulivyo katikati yetu, na katika sehemu hiyo tutaona changamoto na majeraha mbalimbali ambayo tunakabiliana nayo kwa sababu ya kushindwa kuwa ndugu. Lakini la pili au sehemu ya pili tutaangalia au tutamwangalia Yesu Kristo kama kiini na msingi wa undugu wetu, na kwa namna ya pekee tutaiangalia Ekaristi Takatifu kama kielelezo cha huo udugu wa Kikristo. Na sehemu ya tatu tutaona basi ni namna gani tunapaswa kutengeneza jamii ya kidugu na namna ambavyo kanisa limejitahidi kufanya jitihada za hapa na pale kuweza kutambua thamani ya mwanadamu, kuitunza na kuifanya iendelee kukua, kubaki katika hadhi yake kama ambavyo ametaka Mwenyezi Mungu, kwamba mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wake, basi ana asili, ana chanzo katika yeye na hukumu wake ni katika Mungu mwenyewe. Tuanze kwa utangulizi. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 781 inatuambia hivi: nyakati zote na katika mataifa yote, kila mmoja anayemcha Mungu na kutenda haki yake alipokelewa naye. Hata hivyo, ilimpendeza Mungu kuwatakasa na kuwaokoa watu, sio mmoja mmoja na bila kiungo chochote kati yao, bali kinyume chake ametaka kuwafanya taifa moja ambalo lingemtambua katika ukweli na kumtumikia katika utakatifu. Mungu anatufunulia upendo wake katika muunganiko wetu wa kidugu, na sio makusudi ya upendo wake kumfaa mtu mmoja mmoja binafsi, bali ni kufanya au kuwafaa watu wote. Wanadamu wameungana katika nyanja mbalimbali, kuanzia ngazi ya familia hadi ile ya kijamii. Uhusiano huu unachochewa na jitihada inayoendelea kutoka ndani ya mtu binafsi anapoutafuta ukamilifu wake au ukamilifu wa nafsi yake. Mwanadamu anapohangaika au anapotafuta manufaa yoyote yale, akae peke yake tu, iwe ni kiuchumi, iwe ni kisiasa, iwe ni kiutamaduni. Ni lazima anajiunganisha na mtu mwingine, ni lazima anajifananisha na mtu mwingine. Inathibitisha kwamba hayuko peke yake, haishi peke yake na hawezi akaishi peke yake. Lakini uhalisia huu una athari ambazo umezipata katika ulimwengu tunaoishi, athari ambazo zinaacha madonda na madoa mabaya kwa mwanadamu mwenyewe na hata kwa ulimwengu mzima. Lakini zaidi tunashukuru kwa fumbo la ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunarejeshewa au tunakumbushwa tena hadhi hiyo ambayo tunapaswa kupambana nayo na kuweza kuitunza na kuweza kuirejesha ili tuweze kuutunza ulimwengu, kumtunza mwanadamu na kukuza hadhi yake katikati yetu sisi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Biblia Takatifu inatufundisha kwamba mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Na ukweli huu ndio msingi wa umoja wa kibinadamu na ndio unaotufanya watu wote kuwa ndugu. Hii inatuonyesha kwamba hadhi kubwa ya kila mtu ambaye si kitu tu bali ni nafsi, ana uwezo wa kujijua, kujimiliki na kujitoa kwa hiari na kuingia na ushirika na watu wengine. Na hivyo mwanadamu katika ukawaida wake ni mjamii, kwa sababu asili yake ni moja na ana uelekeo, wana uelekeo mmoja. Falsafa na maandiko mengi ya kijamii yanaukubali ukweli huu. Wewe kama nilivyosema mwanzo, unajitambua na kuweza kujitanabaisha mbele ya watu kwa sababu unaunganika na watu wengine. Lakini ni kweli kwamba hapa na pale tunashuhudia na kuona ubinadamu wetu unashambuliwa, hadhi yetu kama wanadamu inashambuliwa. Utofauti wa jamii moja au jamii nyingine au uovu wa kibinadamu kidogo kidogo unaanza kuiondoa tunu ya udugu katikati ya watu. Katika jamii zetu za Kiafrika ambazo kiasili zimekuwa katika hali ya umoja, katika hali ya undugu, athari za ukoloni na hata ukoloni mamboleo hazijatuacha salama. Lakini pia hatuwezi kuacha kutupia macho athari za mambo mengine ya sasa kama vile utandawazi, usasa au wanavyosema kwa Kiingereza modernism, na ile hali au ile tabia ya kutaka kumuondoa Mwenyezi Mungu katikati ya wanadamu, au ile hali ya kisekularism, yaani kutenda kana kwamba tuko wenyewe hatuna muunganiko wote na Mwenyezi Mungu. Lakini haya yote hayatuachi salama. Haya yote yana ujeruhi, yanaupiga, yanaufanya binadamu wetu uingie katika madhila makubwa. Mwanadamu anapojitenga na Mungu humaanisha anajitengenezea ulimwengu wake, na hapa ubinafsi utaibuka tu. Mahusiano ya mtu na mtu yanabadilika. Kila mmoja anapojiwekea kanuni zake, atamwelewa mwanadamu mwenzake kwa kadiri yake, na jirani yake anakuwa si kitu kwake. Hapa ni vigumu kuweza kuona na kuelewa undugu. Hapa unaingia ubinafsi, kujijali mwenyewe, na tabia nyingine kama alivyokuwa kusema kiongozi mmoja, kupenda kujimwambafai bila kujali yule aliye pembeni yako. Uwepo wa Mungu na kanuni zake katika maisha ya mwanadamu ndio unapaswa na ndio unaoelezea muunganiko wa Mungu na mwanadamu mwenzake, Mungu na mwanadamu na mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Kinyume cha hapo ni migawanyiko. Lakini pia mabadiliko makubwa ya falsafa, kijamii na kiuchumi huko katika nchi za Ulaya, nchi za Magharibi na mahali pengine zimeacha athari nyingi sana hasi katika mahusiano ya Mungu na mwanadamu, na hasa katika swala zima la imani. Na pale imani inapotetereka, manake hata ile nafasi ya Mwenyezi Mungu taratibu taratibu hautaweza kumuona huyu Mungu yako katika binadamu wenzako, na ni vigumu kuweza kuwa ndugu. Na kuona kwamba mwanadamu anapoteza sasa hiyo hadhi yake ya kuwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, anapopoteza hiyo sifa yake muhimu, anajitenga na Mungu na zaidi anajitenga na mwanadamu mwenzake. Ndugu, majeraha yanayosababishwa na kujitenga kwa mwanadamu yapo ya aina nyingi. Pengine tuiangalie katika mgawanyiko ufuatao. La kwanza ni jeraha ambalo linagusa ile tabia ya ujinsia ya kimwanadamu, yani ile human sexuality. Heshima ya mwanadamu mwenzako inapopotea ni uthibitisho wa kupoteza hisia ya udugu kati yenu. Katika maisha ya familia, dada na kaka wataheshimiana, wanajaliana, wanasaidiana na wanaenenda ipasavyo katika mahusiano ya mtu na mtu. Lakini leo hii tunashuhudia mahusiano ya kijinsia kukosa heshima yake inayostahiki. Adabu inapotea, na hivyo mmoja anaamua kutenda chochote kwa namna yoyote, kwa sababu mwanadamu mwenzake si mtu kwake, kwa sababu aioni ile sifa yake, anakuwa ni kama bidhaa, anakuwa ni kama chombo. Na ndio maana si ajabu kuona katikati yetu matendo kama ya mahusiano ya jinsia moja, homosexuality, mahusiano pengine ya ndugu kwa ndugu, ile tunayoita incest, mahusiano pengine hata wanadamu kwa wanyama, bestiality inayoitwa hiyo, vinaendelea kuviona katikati ya watu. Tunashukuru mitandao ya kijamii inatufunulia leo hii na tunayaona. Ni jeraha linalotupiga, lakini kwa sababu tu kwamba tumepoteza ile hadhi au ile tunu ya ubinadamu ndani yetu. Jeraha la pili tunaliona katika utendaji mbovu katika huduma za kijamii. Uzembe, rushwa na matendo mengine ambayo yanakuwepo katika sehemu mbalimbali za kijamii. Mmoja aioni nafasi anayopewa kama fursa adhimu kwake kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu mwenzake, bali anaona ni kama sehemu ya kumnyonya, sehemu ya kumnyanyasa, sehemu ya kumtendea anavyotaka yeye mwenyewe. Athari nyingine tunaiona katika uongozi mbovu, uongozi wa kutokuwajibika, uongozi wa kuona thamani yako pale ambapo unapotafuta uongozi, unaponyenyekea kinafiki, unapojionyesha kwamba ni mzuri, lakini baada ya kupanda juu unaanza kusahau wale waliokupandisha juu. Lakini la nne au athari ya nne au jeraha kubwa tunaloliona lingine ni ukatili kwa binadamu wenzetu. Na hapa naomba tuangalie katika sehemu mbili. Ya kwanza ni katika sehemu za kazi, kuona thamani ya mfanyakazi mwenzako, na hasa kwa wale waliokuwa na nafasi ya juu, kuwaangalia wale walio wa chini, wanawachukulia kama vyombo tu, kama nguvu tu ya kuwafikisha katika mafanikio, bila kujali hali yao, bila kuingia katika hisia zao, bila kuweza kuangalia mazingira yanayowazunguka. Tunawatengenezea mazingira magumu na yanayotesa. Lakini zaidi, kwa nafasi ya pili, ni ukatili katika ile kuona thamani ya jirani yako. Mashindano yanayokuwepo katikati yetu leo hii, mwenye nguvu mpishe, tunaita ile survival for the fittest, kwamba kama una nguvu utaendelea kugandamizwa chini, utaendelea kunyanyasika. Lakini yote hii ni kwa sababu tumepoteza hiyo thamani ya utu. Na donda au jeraha lingine la tano na la mwisho ambalo ningependa kuwashirikisha, baada ya kuugusa wanadamu wenzako na hayo yote nielezea hapo manne, sasa ni kwenye mazingira. Kwa sababu mwanadamu si kitu kwangu, kwa sababu hana thamani yoyote, sitayajali hata mazingira yake, sitaweza kuyatunza. Nitatunza kile ambacho kitanifaa mimi kwa wakati wangu tu. Na ndio maana sisi tunashangaa kuona, hatushangai kuona leo hii watu wanachimba pengine labda wanachimba mashimo makubwa, wanaacha maandaki bila kujali kwamba itaathiri watu namna gani. Tunasikia uchafuzi wa hali ya hewa kwa makelele kwenye sehemu za makazi ya watu, hakuna anayejali. Tunafikiria tu pengine kupata pesa na kadhalika. Ni kwa sababu tu yote hayo tumepoteza huo utu, tumepoteza hiyo hali ya kumjali mwanadamu mwenzako. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa suluhisho la changamoto hiyo au majeraha haya ambayo yanaukumba ulimwengu. Na tutaweza kweli kuwa suluhisho kama tukifahamu maana ya undugu wa Kikristo na kuukumbatia udugu huo na kufanya udugu huo kama msingi wa mahusiano yaliyo mazuri kati ya mtu na mtu. Tutaelewa vizuri maana hiyo ya udugu wa Kikristo kwanza kama tukimweka Kristo kama kielelezo cha udugu wetu, tukimweka Kristo kama ndugu yetu. Na hapa inaturudisha katika kutafakari na kuliangalia fumbo la umwilisho, pale nafsi ya pili ya Mungu unapotoa mwili wa kibinadamu na kukaa katikati yetu. Hati ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, Gaudium et Spes, namba 22 inatuambia hivi: kwa kweli ni katika fumbo la neno aliyefanyika mwili tu kwamba fumbo la binadamu linaangazwa. Maana Adamu mtu wa kwanza alikuwa mfano wa yule atakayekuja, yaani Kristo Bwana. Naye Kristo aliye Adamu mpya akilifunua fumbo la Mungu Baba na la upendo wake, hudhihirisha kikamilifu kwa binadamu binadamu alivyo na kumjulisha wito wake mkuu. Fumbo la Kristo, ndugu zangu, linaifunua hadhi ya mwanadamu na kuweka wazi wito wake. Hadhi hiyo ni kufanyika kwa mfano wa Mungu, na wito wake ni kudhihirisha hiyo hali, yani kuyatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hati hiyo inaendelea kusema, Kristo aliye mfano wa Mungu asiyeonekana Anarudisha hali ya kufanana na Mungu kwa mwanadamu. Kristo anakuwa ndugu yetu. Na ukweli huu unajieleza katika lile tunaloliamini katika nafsi ya pili ya Mungu. Na mitaguso mbalimbali ya kanisa imesisitiza kuwa katika Kristo kuna ukamilifu wote wa kimungu na wa kibinadamu bila kuchanganyana, lakini pia bila kugawanyika. Na hivyo tunapoitazama nafsi ya Kristo tunamuona Mungu mzima na binadamu mzima. Muunganiko huu wa kipekee wa umungu na ubinadamu unainua hadhi ya mwanadamu katika namna ya juu sana. Inabaki katika ukamilifu wake, lakini ipo katika namna ya kipekee na yenye heshima zaidi. Ndugu zangu, mwanadamu aliumbwa katika hadhi hiyo, katika heshima hiyo. Lakini hapa kati dhambi iliingia. Dhambi ilichakachua au ilifubaisha ukweli huo, lakini haikuuondoa, haikuuharibu. Sababu dhambi haiwezi ikaharibu ile asili ya mwanadamu, haiwezi kaondoa ule ukweli kuhusu mwanadamu. Na hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fumbo hili la umwilisho, kwani katika fumbo hilo tunarejeshewa tena hiyo hadhi. Kristo anaichukua hali yetu ya kibinadamu katika fumbo la umwilisho bila kuimeza au kuipunguzia chochote, lakini katika fumbo hilo anauisha au anarudisha tena ukweli ule wa ubinadamu. Nafsi ya pili ya Mungu inaungana na mwanadamu katika namna ya fumbo na kuweka ndani mwake nguvu au uwezo wa kudhihirisha kile kilichofichika ndani yake au ule utajiri ambao kwao aliumbiwa. Sasa katika ukweli huo ndipo tunapoona msingi na maana ya udugu wa Kikristo au udugu katika Kristo. Tukiangalia katika jamii ya mwanadamu iko miunganiko mbalimbali. Wanadamu wanatafuta namna ya kukusanyika. Na wale watakaokumbuka katika moja ya falsafa za kipindi cha kati kulikuwa kuna falsafa zile zilikuwa zinasema fraternite, legalite and equalite. Lakini hiyo fraternite ilikuwa ni nini? Yaani huo udugu ulikuwa ni wa namna gani? Je, uliofanya watu kweli waweze kuwa ndugu? Je, kweli uliweza kuwakusanya pamoja katika maana gani? Katika maana yao ndiyo iliwakusanya, lakini si katika ukamilifu wote, bali iliwakusanya juu juu tu. Iliwakusanya katika namna ya kiajali ajali, na bado ikaendelea kuwafanya watu wamejikusanya peke yao peke yao kama mafungu ya nyanya, kila nyanya ikiwa ina habari yake inajijulia yenyewe itakavyofanya. Na mmoja ataendelea kubaki katika fungu hilo atakapoendelea kuwa anafuata, anatii sheria na taratibu hizo. Nje hapo anaondoka. Tutaona kwamba udugu wa namna hiyo au mkusanyiko wa namna hiyo hauleti ile maana halisi ya udugu, lakini zaidi haonyeshi ule udugu ambao utakuwa ni wa kudumu, ambao utaweza kugusa kila mtu na utaweza kutugusa kwa wakati wote. Udugu wa Kikristo unaopata msingi wake katika Kristo ndio ambao unakuja kutuonesha nini maana ya kuwa ndugu kweli. Kristo ndio msingi wake undugu huo. Na nje ya msingi huo ambao unamleta Mungu kati yake, hatuwezi kuufikia udugu wa kweli, na matokeo yake ni majeraha ya mara kwa mara yanayomkabili mwanadamu. Dhana ya kawaida na msingi wa udugu wa Kikristo ni ukweli wa kufanywa kuwa wana wa Mungu katika Kristo. Kwa kuwa mwangaza wa Mungu ung'aa usoni mwa kila mtu, Hadhi ya kila mtu mbele ya Mungu ni msingi wa hadhi ya binadamu mbele ya wanadamu wengine. Zaidi ya huo msingi halisi wa usawa, zaidi ya huo ni msingi halisi wa usawa kabisa wa udugu kati ya watu bila kujali kabila, nchi, jinsia, utamaduni au tabaka. Na tufundisha kanisa katika mkusanyiko wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii namba 144. Ndugu zangu, muunganiko wa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu na ubinadamu wetu unatoa tafsiri mpya ya umoja wa kibinadamu. Ubinadamu wote unainuliwa katika hadhi ya ajabu na iliyo sawa. Dhana ya udugu wa kibinadamu inapata nguvu zaidi. Bwana Yesu akimwomba Baba, alipokuwa akimwomba Baba alisema, ili wote wawe na umoja kama sisi nasi tulivyo umoja. Na hivyo anatuwekea upeo mpya uliofumbika kwa akili ya kibinadamu, na papo hapo anatudokezea ufanano kati ya umoja wa nafsi tatu za Mungu na umoja wa Mungu katika ukweli na upendo. Wanadamu wote bila kujali migawanyiko ya aina yoyote ni wamoja, ni ndugu. Hii ni kwa sababu Kristo anaichukua asili ya mwanadamu na kuwa mmoja katikati ya wanadamu, na hivyo uadui na migawanyiko katikati ya watu wote inaondolewa. Turejee waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 13 na kuendelea. Ndugu zangu, fumbo la msalaba wa Kristo ni kielelezo cha udugu wetu na kielelezo cha hadhi yetu ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Katika fumbo hilo tunafundishwa namna ya kuweza kutii na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na Kristo mwenyewe katika Injili ya Luka sura ya 8 aya 21 alisema wazi kabisa, mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Na kilele chake au uthibitisho wake unaonekana katika fumbo hilo la msalaba mtakatifu wa Kristo, ambapo Kristo anatufundisha namna ya kuweza kuyapokea, namna ya kuweza kuyakumbatia, namna ya kuyaelewa na kuyatekeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika namna zote, wakati wowote na mahali popote, bila kujali kwamba ni wakati wa furaha, wakati wa uchungu, wakati wa mahangaiko. Daima ni kutafuta kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, daima ni kutafuta kuonesha utukufu wa Mungu unaong'aa katika msalaba mtakatifu wa Kristo. Na katika sehemu hiyo ya kumwangalia Kristo kama kielelezo cha udugu wetu na kipimo au msingi wa udugu wetu wa Kikristo, ndipo tunapoiona nafasi ya Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, katika karamu ya mwisho Kristo aliutoa mkate na kuumega na kusema maneno, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Na akatoa kikombe kilichojaa divai na akasema, ni damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi. Hii ni ishara ya mmoja anayejitoa maisha yake kwa ajili ya wenzake. Hapa tunakumbushwa kuwa kile tunachokipokea kinatugeuza na sisi kuwa kama kilivyo, yaani kuwa Ekaristi na kuwa na tabia zote za kiekaristi. Hivyo katika Ekaristi tunapata sifa na uwezo wa kujimega na kujiunganisha na wenzetu na wenzetu wote kama ndugu. Ekaristi takatifu ni udhihirisho wa uwepo wa Kristo ndugu yetu katikati yetu. Uwepo huu unawezesha huduma yote ya kanisa kwa kuipatia maana na kuonesha makusudi ya utume huo. Huduma hii ya kanisa inayoelezewa Inaelekezwa katika kumkomboa mwanadamu, inayo Kristo kama chanzo chake na kilele chake, kama tunavyoelekezwa na Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1324. Ekaristi Takatifu inatufundisha maana ya kuunganika na Kristo, matokeo chanya ya muunganiko huo na kufanyika kwetu upya katika Kristo. Katika Ekaristi Takatifu kuna mambo matatu yanayoimarisha uhusiano wetu na Kristo. Kwanza, tunamfahamu Kristo. Pili, tunaungana na Kristo. Na tatu, tunakuwa kama yeye na kutenda kama yeye. Katika Ekaristi Takatifu tunakutana na Kristo, tunamla yeye, tunakuwa yeye, tunarejeshewa hadhi yetu, tunauinua utu wetu na tunafanywa kuwa ndugu. Haya yanafupisha sababu na maana ya maisha ya kanisa, yaani kumuinua mwanadamu aliyejeruhiwa. Maisha yote ya kanisa yanapaswa kupata msingi au chanzo chake katika Ekaristi Takatifu, na yanatuelekeza katika sakramenti hiyo ambayo ni Kristo mwenyewe. Na ndio maana wakati tunaanza au kanisa linaanza kuadhimisha makongamano ya Ekaristi Takatifu, kulikuwa kuna sababu ambazo zilikuwa zinasukuma kuweza kuadhimisha kongamano la Ekaristi, ambayo inasema ni Ekaristi ni kuimarisha kwa waumini kupata uelewa wa Ekaristi kama katika maisha na utume wa kanisa, kuwaalika na kuwafumbua macho waumini kuona uwanda mpana wa kijamii wa Kiekaristi. Ekaristi inafungamana kwa kina na huduma na matendo ya huruma kwa jirani. Sadaka hii ambayo inaweza kumithilishwa na moyo wa maisha ya kanisa, inayagusa maisha ya wanakanisa. Na kwa namna ya pekee katika adhimisho la mwaka huu tunaangazia na kutafakari udugu wetu kama wanakanisa, namna tutakavyounganishwa katika Kristo. Ndugu zangu, tunapomwangalia Kristo kama kielelezo hiko cha muunganiko wetu au udugu wetu, tunamweka yeye kama chanzo na kielelezo na kilele cha udugu wetu sisi wa Kikristo. Na ndio maana tutaona hata ni nini au kwa sababu gani kanisa linatuwekea mada hii ya kwamba udugu katika kuuponya ulimwengu katika kongamano hili la Ekaristi Takatifu, kujifunza na kuona hiyo maana ya kuwa ndugu ambayo tunaipata katika Ekaristi Takatifu. Na sisi kama wanakanisa tunaadhimisha sakramenti hiyo. Kila tunapoadhimisha sadaka ya misa takatifu, tunaadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunaiheshimu kila tunapofanya ibada za kuabudu Ekaristi Takatifu. Lakini tuna swali la kujiuliza, je, tumeuponya ulimwengu? Je, majeraha haya tuliyotaja hapo juu bado yanaendelea kuonekana au hayapo tena? Katika ukweli huo tutaona kwamba tunayo kazi ya kufanya, na hii inatupeleka kuangalia sehemu ya tatu na ya mwisho ya wasilisho letu hili. Ni namna gani ambavyo kanisa limehangaika kuweza kutengeneza udugu huo katikati yetu, lakini ni namna gani tunavyoweza kutengeneza undugu huo sisi wenyewe sasa hivi, na ni nini ambacho tukiguse au tukifanye ili tuweze kweli kuwa ndugu katikati yetu sisi. Na kwanza tunakubali kwamba Mama Kanisa hajakaa kimya pale ambapo ubinadamu ulipoguswa, pale ambapo uumbaji wote ulipojeruhiwa. Tangu karne kadhaa zilizopita, kwa namna ya pekee toka karne ya 19 baada ya mapinduzi ya viwanda, ambapo kwa sehemu kubwa ubinadamu ulikuwa unanyanyasika, utu wa wanadamu ulikuwa unadhalilika, kanisa lilipaza sauti yake kwa nyaraka mbalimbali ambazo zilikuwa zinalenga kuweza kugusa maisha ya wanadamu, kuweza kuwagusa wale ambao walikuwa ni wenye nguvu na matajiri, walikuwa na ushawishi katika jamii, waweze kuthamini na kuyalinda maisha ya kila mmoja. Baba Mtakatifu Leo wa 13 katika barua yake inayoitwa Rerum Novarum alipaza sauti na akasema maneno haya: ikiwa kanuni za Kikristo zitashinda, tabaka husika hazitaunganishwa tu katika vifungo vya urafiki, bali pia katika zile za upendo wa kidugu, kwani wataelewa na kuhisi kwamba watu wote ni watoto wa Baba mmoja ambaye ni Mungu, kwamba wote wana mwisho ule ule na ambao ni na mwisho huo ambao ni Mungu mwenyewe, ambaye peke yake anaweza kuwafanya wanadamu au malaika kuwa na furaha kabisa na kamilifu. Mafundisho mengine kanisa yakaendelea kusema katika Mtaguso Mkuu wa Vatikano, ikasema maneno haya: Mungu mwenye kutunza watu wote kama baba alitaka wanadamu wote waunde familia moja na kutendeana wao kwa wao kwa roho ya kidugu, maana wote wameumbwa kwa sura ya Mungu ambaye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mtu mmoja ili wakae juu ya uso wa nchi, nao huitwa kwa kikomo kimoja kile kile, yaani Mungu mwenyewe. Waraka wa Vatikano, Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Gaudium et Spes namba 24. Lakini hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisco alitoa waraka Laudato Si, akiangazia namna ambavyo mazingira yanaharibika na namna ambavyo yanavyoathiri utu na heshima ya mwanadamu na namna ambavyo tunapasika sisi kama Wakristo na wanadamu wote kuweza kulinda na kutetea mazingira. Ziko nyaraka nyingine nyingi wakati wa uongozi wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, wakati wa uongozi wa Baba Mtakatifu Benedikto, ambazo zilikuwa zinakazia na zinaonyesha kwamba kanisa lilikuwa linaona mwanadamu anavyoteseka, mwanadamu anavyoguswa, na zikataka au zikapata sauti yao kuweza kuwaambia wale wanaotenda matendo hayo ya ukatili, matendo hayo kudhalilisha binadamu, waweze kuacha mara moja na kuweza kutambua kwamba kila mwanadamu ni mtoto wa Mungu, kila mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Katika maandiko hayo au nyaraka hizo na nyingine nyingi, yapo mabadiliko ya lazima ambayo kama wanakanisa tulisisitiziwa na tunaendelea kusisitiziwa. Mabadiliko ambayo yanapaswa kuwa ndio msingi wa kujenga udugu wetu katika Kristo, na tuweze kweli kuwa sababu au kuwa dawa ya kuponya majeraha ambayo yanamsibu mwanadamu. Jambo la kwanza linalosisitiziwa kwa mwanadamu au kwetu sisi wa Kristo hata wanadamu wote ni kukuza upendo kwa Mungu. Na hapa ni paji la imani. Takumbuka pale mwanzoni nimesema mwanadamu anapomuondoa Mwenyezi Mungu, uhusiano wa mwanadamu na Mwenyezi Mungu unapodorora, taratibu anaanza kuondoa ile sifa, ile huka ya muhimu ndani mwake, na kidogo kidogo ataanza kumdharau mwenzake, ataanza kuutweza utu wa mwenzake, ataanza hata kuharibu hata mazingira bila kuogopa. Kwa hiyo kwa nafasi ya kwanza tunapaswa sisi kama wanakanisa, lakini zaidi kama wanadamu wote, kurudi katika kuimarisha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu, kuimarisha imani yetu, kurudisha nafasi ya Mwenyezi Mungu katikati yetu. Jambo la pili ni upendo kwa jirani. Upendo huu unapata msingi kwanza katika upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumpenda Mwenyezi Mungu, ndipo utakaweza kuona kweli hiyo sura na mfano wake katika jirani yako. Ndipo utakaweza kuona kweli thamani yake jirani yako. Utamlinda, utamtunza na utampatia mazingira yale yanayostahiki. Ndugu zangu, katika hili la upendo kwa jirani, Yesu Kristo anaendelea kuwa mfano kwetu na anaeleza katika maana mbili. Ya kwanza, analielezea kwa upendo kwa jirani unapaswa kuwa kama mtumwa. Mtumwa ni yule anajitoa mzima mzima bila kujifikiria yeye mwenyewe, bila kujijali yeye mwenyewe, anayeona furaha au anayeona kwamba amekamilika anapotenda kwa mwenzake. Lakini Kristo hapo hapo katika Injili anaongezea kwamba upendo huu ni kama wa kirafiki. Sababu watu watumwa tu, lakini tunakuwa marafiki. Na anaelezea nini maana ya urafiki? Ni kujua yote ambayo Baba amemtuma, amemwelekeza. Kwa kuwa yote niliyoambiwa na Baba yangu nimefanyaje? Nimewaarifu. Kwa hizo namna mbili ndizo zinavyoelezea hata upendo wetu kwa jirani unavyopaswa kuwa. Uwe ni wa kitumwa, kujitoa kikamilifu, lakini vile vile ni wa kirafiki. Maana kufahamu ni nini ambacho Mwenyezi Mungu anakusudia kwako wewe na hata kwa mwenzako. Lakini zaidi kufahamu kile ambacho Mwenyezi Mungu anakikusudia kwa mwenzako na kukitunza na kuweza kukihifadhi katika maisha yako yote. La tatu tunalopaswa kulikuza na kulihifadhi ni kile ambacho tunaweza tukakiita upendo kumba kumba, universal love. Upendo unaomgusa kila mmoja, upendo ambao haubagui. Na mfano tunao hapa ni mfano ule wa Msamaria mwema. Usioangalia kabila, usioangalia dini. Cha msingi upendo ule ambao unaangalia mwanadamu, unaoangalia utu, unaomuona muhitaji aliyeko pembeni yako. Hilo nalo linapaswa kukuzwa katikati yetu, linapaswa kustawishwa katikati yetu. La nne ni kile tunachokiita au kinachoelezewa kama kanuni ya dhahabu. Tendee mwenzako kile ambacho unapenda utendewe na yeye. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 12. Waswahili tunasema mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu nini? Chungu. Na hapa tunaguswa wengi kama si wote. Mara nyingi sana huwa tunapenda kupata mema. Mara nyingi sana tunapenda kupata heshima. Mara nyingi sana tunapenda kuinuliwa. Tunapenda kupata nafasi, lakini hatupendi kuwapenda wenzetu, kuwaheshimu wenzetu, kuwapatia nafasi wenzetu. Sasa yule ambaye anapaswa kujiona kwamba ni mwana wa Mungu na amefanyika katika mfano wa Kristo, na ambaye anapaswa kuona namna hiyo hiyo kwa binadamu mwenzake, hawezi kuwa na tabia hiyo ambayo aimuone mwenzake au aione mahitaji ya mwenzake. Tukifanikiwa katika hilo, tutayatibu mambo mengi, tutaondokana na changamoto nyingi, tutaepukana na zile falsafa tunazozisikia zinaendelea kila siku, pambana na hali yako. Sio msemo wa Kikristo huo, kumwambia mwenzako apambane na nini? Na hali yake. Unapaswa kuingia katika hali yake, unapaswa kuguswa na hali yake, unapaswa kuguswa na uchungu wake, unapaswa kutafuta namna ya kuweza kumuondoa katika mahangaiko anayokuwa nayo. Lakini hili vile vile linatugusa katika namna ambavyo nilizungumzia mwanzoni, tunavyochakachua yale mahusiano yetu sisi kwa sisi.
hasa mahusiano ya kijinsia, mahusiano jinsia moja hasa. Namna ambavyo tunavyomchukulia mwanadamu au yale yako mbele yako na kumtendea kama unavyotaka wewe, bila kujali zile kanuni na misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Ni kuona tu kwamba hiki ni chombo, kwamba ni kama kitu cha kuchezea anavyotaka. Ni furahi tu mimi, hata kama nautweza utu wake, haina maana. Sio matendo ya Kikristo, sio mwenendo wa Kikristo, unaendelea kujeruhi sana. Na hivyo tuishike kanuni ya dhahabu, mtendee mwenzako unavyopenda kutendewa na yeye. La tano ni msamaha. Majeraha makubwa ya binadamu wetu husababishwa pia na roho ya kukosa msamaha. Visasi, uadui, uhasama na vinyongo vinazidi kuisambaratisha jamii ya mwanadamu. Tendo la msamaha ni tendo la kimungu, bali makosa au dhambi ni matendo ya kibinadamu. Ndugu zangu, tunapoipokea hadhi ya kufanyika kuwa wana wa Mungu, maanake tunapaswa kuachana na hiyo hali au mwelekeo ya kibinadamu, maelekeo hayo ya kidhambi. Maana tunapaswa kuwa watu wa msamaha, tunapaswa kuwa mitume wa msamaha. Kristo aliusimika upya ubinadamu katika upendo wa Baba. Kwa hiyo upatanisho uchipuka katika upendo huu, unazaliwa katika mpango wa Baba na kurejesha uhusiano wake na wanadamu, na uhusiano uliovunjwa na dhambi ya wanadamu. Na katika hili, ndugu zangu, ni vyema tukaangalia maelekeo ya kidunia katika tendo hili la kutoa msamaha. Maelekeo ya kidunia ambayo yanatafuta mashindano zaidi, maelekeo ya kidunia ambayo yanatafuta nani atapata zaidi. Tunakumbuka mfano ule wa mwana mpotevu ambaye yule kaka yake mtoto aliporudi na kupokea na baba yake, yeye alishindwa kuona kwamba ni ndugu yake amerudi, alishindwa kuona muunganiko na ndugu yake, alishindwa kumsamehe, hata akamwambia baba yake kwamba huyu mwana wako, sio huyu ndugu yangu, huyu mwana wako aliyetapanya mali zako, aliporudi akafanya hivi na hivi na hivi. Ndugu zangu, mara nyingi tunapoenda kusamehe tunatafuta namna ya kushinda. Unatafuta mimi nipate, nitafuta mimi nimwaibishe zaidi huyu aliyekosa. Na ndio maana msamaha mara nyingi haupatikani. Lakini tukiweza kuitambua thamani ya mwanadamu aliyeko mbele yako, tukimwenendea mwanadamu aliyeko mbele yako, tukiichukua ile hadhi yake kama mwanadamu, tukitaka kupata ule utu wake, tutashinda bila kujali kwamba mimi nimedhalilishwa labda, au mimi nimepoteza sio kitu gani, au heshima yote ya kibinadamu. Cha msingi nimempata ndugu yangu. Maanake baba mwenye huruma katika mfano huo wa Injili alimwambia yule kaka mkubwa kwamba huyu ndugu yako alikuwa amepotea, sasa amepatikana, alikuwa amekufa na sasa yu hai tena. Hilo ndio la msingi, sio kwamba umepata nini, umepoteza nini. La muhimu nimempata ndugu yangu, na hapo ndipo panapokuwa na msamaha, kunapokuwa na ushindi. Jambo la sita ni utumishi katika huduma za kijamii. Utumishi ambao unapaswa kuwa wa kutoa uongozi, wa kuwa kielelezo na si wa kutumikisha tu, wa kutawala. Kristo anatuambia katika Injili ya Marko sura ya 10:42 mpaka 44 kwamba tusitawale, tusiwe viongozi kama watu wa mataifa, bali anataka kuwa kiongozi awe wa mwisho, anataka kuwa mkubwa awe mtumishi. Ndugu zangu, kwa kuhitimisha, tutaangalia walau mijumuiko kadhaa ya kibinadamu ambayo sisi kama Wakristo tunaweza tukaichukua au tunaweza ikatusaidia kuweza kuimarisha hiyo hali yetu ya kuwa ndugu.
La kwanza ni familia ya Kikristo. Natambua kwamba katika kongamano letu kutakuwa na mada itakayohusu familia. Sitagusa sana mambo haya ya familia, lakini tutambue kwamba katika familia ndipo ambapo tunakuwa na sehemu ya kwanza ya kujifunza kuwa ndugu. Ndugu, kaka na dada, au kaka na kaka, dada na dada, wanajifunza kuunganika katika familia. Lakini kwa bahati mbaya, taasisi hii nyeti katika jamii inashambuliwa sana leo hii, na haipewi fursa ya kuweza kukuza au kulea vizuri hiyo hali ya kuwa ndugu. Hivyo sisi kama wanakanisa tunapaswa kusimama imara, tunapaswa kuinuka na kuangalia namna gani kuweza kuendeleza taasisi hii ya kifamilia iweze kuwa imara zaidi, ili tuweze kujifunza kweli nini maana ya undugu na tuweze kweli kudhihirisha udugu huo katikati yetu sisi wenyewe kama wanafamilia, lakini zaidi kama familia nzima, familia kubwa ya mwanadamu. Ya pili ni jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na hapa nataka kupa changamoto. Wakati mwingine katika jumuiya zetu tunaonaga tofauti kubwa sana. Jumuiya za Kikristo zina familia mbalimbali zenye hali tofauti tofauti, na tunaridhika tunapokutana. Tena kuna ile sema kushirikishana ile nyumbani tunashirikishana, lakini je, inabadilisha kweli au inatuunganisha kweli na kutufanya kuwa ndugu kama wanajumuiya kweli? Hili naliacha kama changamoto katikati yetu. Lakini zaidi ni miunganiko mingine mikubwa ya kanisa kama parokia, jimbo. Kuna kiongozi mmoja alitoa kama changamoto, kiongozi wa kidini, kwamba wakati mwingine ni jambo la kushangaza kukuta parokia moja inatengeneza choo cha shilingi milioni 100, wakati kuna kanisa, kuna parokia nyingine halina hata kanisa, wanasali chini ya mti. And we are happy. Hii ni changamoto katikati yetu. Kuuliza kweli sisi ni ndugu? Lakini mwisho ni kuangalia namna ambavyo kanisa linajiingiza katika shughuli mbalimbali za kijamii. Tuna mashule, tuna zahanati, tuna vituo vya watoto yatima na kadhalika. Je, shughuli zile tunazifanya kwa ajili ya kumuinua mwanadamu? Kwa ajili ya kuona mwanadamu anayeteseka? Yote haya yanapaswa yaangaliwe kama changamoto katikati yetu. Hitimisho. Ndugu zangu, juhudi yetu kama wanakanisa katika kutaka kuyatibu majeraha mengi yanayomsibu mwanadamu yanahitaji kwanza kujifunza kuutambua, kuupokea na kuudhihirisha udugu wa Kikristo, nyenzo ambayo inautunza utu wa mwanadamu. Hii ni kwa sababu utu wa mwanadamu unavyotwezwa kwa namna yoyote, mara moja mwanadamu anaachwa kuwa dhaifu na mashambulio ya aina yoyote ya utu wake yanauachia majeraha. Kristo amekuwa ndugu yetu kwa makusudi ya kuturudishia tena hadhi yetu iliyochakazwa na dhambi. Ekaristi Takatifu inaendelea kuufanya hai muunganiko huu kati ya wanadamu, na hivyo sisi kama wana wa Ekaristi Takatifu tunategemewa kuonesha hadhi tunayoipata ya kuunganika naye, yani kuwa ndugu na Kristo, na hivyo kuwa ndugu sisi kwa sisi. Turejee mada ya kongamano la Ekaristi Takatifu la kitaifa lililofanyika jimboni Iringa mwaka 2012. Ekaristi Takatifu inakuwa kwetu ni dawa ya kutuponya majeraha yanayosababishwa na migawanyiko yetu inayopelekea kuutweza utu wa mwanadamu mwenzetu. Kongamano hili la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa linadhamiria kutukumbusha tena hiyo hadhi yetu na nyajibu zinazoambatana nayo ili tuijenge jamii mpya ya mwanadamu katika umoja, amani na mapatano ya kweli, jamii ya ndugu kweli kweli. Hitimisho la kongamano hili litufikishe sote katika maamuzi ya kuangalia namna tunavyopokeana, shirikiana na kuthaminiana kama wanadamu. Hadhi ya mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na zaidi ya yeye aliyekombolewa na sadaka ya Kristo msalabani inahifadhiwa inapaswa kupatiwa nafasi ya kwanza. Mali, nguvu, umaarufu na maelekeo yote ya kidunia. Tutambue udugu wetu kuwa nyenzo muhimu ya kumuinua mwanadamu, na hivyo tutayaponya majeraha yote yanayomsibu mwanadamu huyu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nafasi hii kwa majina naitwa Xavier Claveri, natoka Jimbo Katoliki la Kayanga, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Wakati mada ya kwanza inaendelea, niliguswa sana na nilitamani sana kupata nafasi ya kushiriki kikamilifu kama nilivyosimama hapa, kwa maana niliguswa sana wakati mada inaendelea, na hasa hasa katika ukuu wa misa takatifu. Nikaona kwamba katika misa takatifu ndo tunakokutana na Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa katika mafumbo ya mkate na divai. Ikanipelekea kukumbuka mwaka 1992 baba paroko mmoja ambaye kwa sasa ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema, katika semina ya mafungo iliyokuwa inaendelea, akatafuta maji na divai, akaweka matone mawili kwenye maji, akaweka matone mawili ya maji kwenye divai, akatuonyesha rangi kidogo imegeuka, akaweka zaidi ya matone, akasema huku ndivyo kadiri unavyoendelea kukomunika maji yanavyobadilika na ndivyo unavyoimarika kiroho. Sasa baba paroko, nikaomba kujua kwamba wakati tunakomunika mkate tu, kwa mfano huo aliouonyesha kwamba ni wapi damu yetu inabadilika, kwamba tumepokea pia damu ya Kristo. Nilikuwa na hilo kwa ufupi, niliomba angalau kufafanuliwa hilo. Asante sana. Nakushukuru sana baba paroko.
Kanisa la Kisinodi. Haya basi, katika ushirika huo, ushiriki na umisionari, tusikie neno kutoka kwa mama hapa, alafu Padre Mosha uje uhitimishe.
Asante sana mshereheshaji, Baba Askofu Mkuu, maaskofu wasaidizi, mapadri, watawa na waamini wenzangu. Mimi nasema tumsifu Yesu Kristu, na nafurahi sana kushiriki katika kongamano hili limeletwa hapa Dar es Salaam. Mimi kwa majina naitwa Dr. Irene Tarimo, natoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, parokia ya Sinza, dekania ya St. Peter. Mimi ninaomba katika mafunzo haya ya kongamano hili la kudumisha udugu, tuzungumze sana ndani kwenye familia. Familia zetu zina changamoto nyingi, kuna ukatili mwingi kwenye familia, watoto, ndoa zina shida. Hiyo ni katika familia. Katika ngazi ya taifa, naomba tuzungumze maadili na rushwa, tuingize huku, tutoe elimu ya kutosha kupitia kanisa. Sio kanisa Katoliki tu, yaani katika umoja wa makanisa tuungane kama Wakristo, tufundishe maadili na upotovu wa rushwa katika jamii zetu. Kuna rushwa ambazo ni ndogo ndogo ambazo zinaenda kuwa rushwa kubwa na nchi hii itashindwa kutawalika. Asante sana.
Asante kwa michango na swali moja ambalo lilihitaji ufafanuzi. Kama ulikuwa makini kusikiliza mada ya Mhashamu Baba Askofu Masondole, alielezea katika Ekaristi Takatifu Kristo anakuwa mzima katika chochote kile, iwe ni damu, iwe ni Ekaristi Takatifu unayopokea. Alieleza vizuri kabisa, na nadhani wengi tunafahamu kwamba hata ukivunja kipande kidogo cha Ekaristi Takatifu bado unapewa ni Kristo mzima, si ndio? Kwa hiyo ukipokea damu umpokea Kristo mzima, ukipokea ile Ekaristi Takatifu nayo ni Kristo nani mzima. Nadhani hakuna cha ziada hapo. Nawashukuru sana, tujiandae kwa tafakari na ibada ya kuabudu. Asanteni sana.